Kiongozi Doto, habari ya muda huu, habari ya mahangaiko ya siku, habari ya maadhimisho ya siku ya Open Mainnet. Nafikiri uko salama na unaendelea vizuri kabisa wa afya. Nimeona ni kutumie voice note hii kwa kuwa unaweza ukaitumia katika aidha kufundisha au kuendelea kuwasisitiza wana pioneer na watumiaji wa Pi Network, hasa kwa kipindi hichi ambacho ni cha Open Mainnet au Open Network. Unajua kumekuwa kuna mitazamo mingi mbalimbali inayotokana na mantiki nzima ya Open Mainnet, lakini pia inayotokana na external connection, connectivity ambazo tunaongelea hizi exchanges zinazotokana na hata baadhi ya mapioneer wale wanaoelewa na wasioelewa, inazotokana na maambassadors, co-ambassadors. Yani kumekuwa na sintofahamu ya namna hiyo, na labda miongoni mwetu kuna watu inawapa ukakasi na wasiwasi na mashaka, kwa nini inakuwa hivyo. Sasa nikasema nikutumie audio hii kwa lengo tu la kusaidiana katika kutoa elimu na katika kuwatiana moyo kama pioneer ambao tumehusika kwa asilimia kubwa sana katika kukomaza ekolojia ya Pi Network, kuandaa vitu ambavyo vilikuwa ni future material ambazo zingetusaidia sisi kama pioneer, lakini zingetusaidia nchi zetu, familia zetu na hata kanda tunazotoka kwa ujumla. Sasa jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka kuongelea sana kuhusiana na kwa nini core team wameamua kufanya open mainnet sasa, lakini je, ni inawezekana kuna lengo gani liko nyuma ya pazia ya hii open mainnet au open network? Kwa uelewa au kwa utashi wa kupambanua jambo na kufanya tafiti mbalimbali na kuhusishanisha vitu, hichi kinatokea kinaleta hichi, hichi kinaleta hichi, hichi kinapelekea vile, hivi kinapelekea hivi, ndo tunapokuja kugundua kwamba sisi pioneer bado tuna mengi sana ya kujifunza, hasa kwenye hii tasnia au kwenye teknolojia au kwenye haya mapinduzi ya nne ya viwanda, hasa kwenye teknolojia ya blockchain ya Web3. Tufahamu dunia tunayoishi ni dunia ya ushindani. Tufahamu dunia tunayoishi ni dunia ya ushindani, na katika ushindani kuna mbinu nyingi sana za kuweza kushinda au kuna mbinu nyingi sana za kuweza kushindwa. Awali tulikuwa tunaona exchanges, mfano Binance, mfano Huobi na nyingine zote, Coinbase, zilikuwa zinaongelea sana kuhusiana na kuiorodhesha, natumia neno kuiorodhesha coin ya Pi katika exchanges zao, na watu walikuwa very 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 anxious, yani walikuwa na hiyo shauku ya kuona hilo linatokea kwa sababu walijua kwamba ni mwanzo wa wao kuweza kufanya exchanges Pi to fiat au fiat to Pi au Pi to other cryptocurrency kwa vile wanavyotaka wao. Na kwa bahati mbaya sana sisi ambao ni pioneers wa kutoka tunasema nchi ya dunia ya sijui niseme ya sasa nasema ni ya dunia ya pili au nchi ya dunia ya kwanza, hii mitego na hizi triki na hizi taratibu zinazotumiwa na hii dunia ya tatu ambayo ni inajiandaa sasa kuingia kwenye dunia ya nne, bado tunashindwa kuzielewa vizuri na tunashindwa kuzihusishanisha ili kupata maana au tafsiri mojawapo. Nikiwa nimekaa leo tokea jana tuseme, tokea jana mpaka kufikia majira ya leo saa 9 hivi, nilikuwa najaribu wakati watu wakisubiria open mainnet, mimi nilikuwa nafuatilia ni nini kinamaanisha maana ya hii open mainnet ya Pi Core Team, na hasa nikataka ni share na wewe, ndio maana sija share, sikupenda kushare kwenye group kwa sababu yawezekana labda nilielewa tofauti na maana tofauti, lakini mimi nikatoka na vitu kama vikuu viwili kama sio vitatu. Cha kwanza ni hichi. Katika dunia ya ushindani kuna wanao kuwazia mema na kuna wao wanao kuwazia mabaya. Yapi ambayo ni mema, yapi ambayo ni mabaya? Mradi wa Core Team umekuwa ni mradi ambao ni mkubwa na umekuwa umetia fora kuongelewa kila pande ya dunia, kila mtu anaongelea. Si makampuni madogo, si nchi ambazo tunajua ni giant countries, kwa mfano Marekani, China, Uingereza, Russia na nchi nyinginezo nyingi duniani zimekuwa zikiongelea Pi Network na zimekuwa zikiongelea kwa picha ambayo ni kubwa kiasi kwamba hakuna mtu anaweza kuimagine. Sasa nilipokuja kuangalia vizuri na kufuatilia vizuri sana na kuona haya yanayotokea kwenye hizi exchange, nikagundua kwamba kuna conflict of interest inayoendelea kati ya exchange pamoja na mradi wa Pi Network au Pi Core Team. Cha kwanza, mmiliki, nikaja nikagundua mmiliki wa Binance ambaye ni Mchina, ambaye pia ndiye mmiliki wa Coinbase, ambaye pia ni mmiliki wa Trust Wallet pamoja na mmiliki wa website ya Coin Market Base, Coin Market Cap kama sijakosea kitu kama hicho. Huyo ni mtu mmoja ambaye kwenye renki ya wealth, yani renki ya utajiri duniani, yeye anasimama na Elon Musk kwenye nafasi ya kwanza ya utajiri. Yeye pamoja na Elon Musk. Elon Musk anamiliki vitu vyake, lakini utajiri wa Elon Musk yeye wingi ameweka kwenye mabenki finance, ameweka hisa, ana hisa nyingi, ana kampuni ya Tesla, ana kampuni ya SpaceX, ana Twitter na nyingine nyingine, lakini yeye utajiri wake mwingi anautumia akili kwenye kuwekeza kwenye haya mataasisi makubwa, yani anaubia na mataasisi makubwa kwenye tunasema inflation rate, yani mfumuko wa bei, yeye ndo anapopata hizo faida zake, na ndio maana yuko kwenye nafasi ile. Kwa hiyo kadri uchumi utakavyozidi kwenda na yeye atazidi kwenda, ukishuka na yeye anakuwa anashuka, lakini hawezi kushuka kuliko wengine kwa sababu naye pia anaubia na hayo makampuni mengine. Sasa nikaja nikarudi siku kama tano nyuma hivi, siku kama 2-3 zilizopita, tuliona kwamba kuna mkanganyiko baadhi ya exchange kuanza kuona kwamba swala la kulisti Pi kwenye exchange zao hawao kama wao wamiliki hawaoni swala la msingi, na ndio maana ikaanzishwa pool ya kuanza kupiga kura kwamba je, watumiaji au wateja wa Binance wanawaza nini kuhusiana na matumizi ya au kuhusiana na kuorodheshwa kwa sarafu ya Pi kwenye Binance. Nikaja nikagundua cha kwanza, hakuna ule utayari wa moja kwa moja kwamba sasa kwamba Binance imewiwa rasmi kama vile crypto nyingine zozote kuilisti Pi kwenye exchange zao. Na nilipokuja kugundua hilo, nikaja nikaangalia kwa nini Binance na ile account nyingine na ile exchange nyingine nimesahau jina, wao walikuwa ni kama watu ambao hawakukubali moja kwa moja kuiruhusu Pi kuwa listed kwenye blockchain za kwenye exchanges zao. Nikaja nikagundua hapa kunawezekana kuna conflict of interest kwamba mimi nikilist hii coin ni kama vile na trade on behalf au ni kama vile naitangaza on behalf of Pi Core Team, ambayo naipa umaarufu Core Team na sio Binance.
Kwa hiyo hapo hilo la kwanza nikagundua. Lakini kwa upande wa Pi Core Team sasa wenyewe ni kwa nini wamekubali kuweka mwaliko wa external connection za exchanges kwenye ecosystem yao ingali bado hawajaweza ku release price halisi ya Pi Network. Sasa tukirudi hapo kwenye kuangalia hilo, ukimwangalia Binance, mmiliki wa Binance ana BNB ambayo tunajua inashika nafasi ya pili kwenye cryptocurrency. Nafikiri kama sio nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Sasa leo yeye anachukua coin ya mwanzilishi mwingine, mmiliki mwingine ambaye yeye anamiliki full decentralized system pamoja na exchange yake mwenyewe. Amedevelop ecosystem ambayo kwake yeye inamwezesha kufanya mengi sana. Sasa leo anakuja kulisti coin yake kwenye exchange yake ambayo hiyo exchange ndani yake kuna maslahi ya kifaida yanayoendana na muktadha mzima wa sarafu mtandao wa cryptocurrency. Nikaja nikagundua sasa, unaona kuna hiyo conflict of interest. Lakini cha pili, kwenye upande wa core team sasa, wao wakaona tunaingia kwenye open mainnet. Huko nje kuna mambo mengi. Yawezekana tunasema tuna pioneers wengi, tuna followers wengi, tuna wafuasi wengi ambao tunajua hao ndio watumiaji wa Pi, lakini wao wanaweza wakawa manipulated na hali halisi ya soko la huko nje. Na hili kweli tunaliona sasa kwenye hizi exchanges. Ingekuwa exchanges inawaza kile ambacho core team wangekiwaza wao, tulitegemea kuona leo exchanges kama OKX imeanza na thamani ya dola 314,159 kama vile thamani halisi ya Pi ambayo imekuwa ikipigiwa kelele sana na pioneers wamefanya kazi kubwa sana, ambao hao ndio watumiaji. Na hao ukija kwenye falsafa nzima ya value ya cryptocurrency inaamuliwa na community. Wao wameenda mbali na kusema demand and supply, sawa, lakini sasa community sio ndio sisi tunayotumia. Community ndio sisi tunayotaka thamani hiyo. Wao walipata wapi mamlaka ya kuikataa na kuona kwamba sio sahihi? Kwa hiyo nikaja nikaona kwamba kuna either mbinu ambazo core team wametumia ili kubaini kwamba ni nini ambacho kinasababisha either tukiingia kwenye open mainnet tufeli au kuchangia mradi huu kufeli. Wakaja wakagundua exchanges ndio zitakazochangia mradi wa Pi either kufeli au kufaulu. Na tumeona kweli leo, kwa sababu ingekuwa sivyo hivyo leo tulitegemea baada ya kupiga kampeni, kuendelea kufikiria na kufikiria na kufikiria kuhusiana na thamani ya Pi halisi ambayo tumesema ni utility token, ambayo tumesema inatakiwa iwe ina nguvu ya kutumika kama currency ambayo itatumika kimataifa kwa ajili ya kuweza kusaidia katika miamala tofauti, manunuzi ya kila siku. Sasa leo tunaiona kwamba hizo exchanges zimekuwa zinashindwa kufanya maamuzi ya kwamba kweli thamani ya Pi ni dola 314,159. Sasa hapo hapo wakati hayo yote yanatokea, Pi Core team wameweza kuona na kujua, kumbe huko nje itakuwa hivi. Na kwa nini itakuwa hivi? Itakuwa hivi kwa sababu kuna conflict of interest. Kama kuna conflict of interest, maana yake wao hawa exchanges wanataka kupata faida against Pi Core team. Na ndio maana ukiona masharti ambayo Pi Core team waliyaweka kwao ili kuweza kuwa ni moja kati ya mfanyabiashara mwenza, waliwekewa kwanza know your business, lakini cha pili wakawekewa vigezo vya masharti, ukomo. Ule ukomo uliwekwa purposely kwa sababu ya kuzuia hizo mambo ya money laundering na vitu kama hivyo. Lakini Tunakuja kurudi pia kuona hata kwa Elon Musk mwenyewe, kiukweli watu wanasema kwamba aliweza kuona kwamba kuna kwamba anaweza kuongea na nini, lakini mwisho wa siku hatujaona kweli akiongea. Mimi sijaona Elon Musk kwamba aliongea chochote. Nilichokiona, nimeona kwamba serikali ya Marekani huwa ina support na inatambua, lakini Elon Musk hajatoka kwenye press media kuongelea hasa kwenye hili swala la kufanyaje, la kuzinduliwa kwa Pi Code na ni kwa kuzinduliwa kwa sarafu ya Pi. Kwa hiyo hiyo ndio ikanifanya sasa nianze kuwaza kwamba kunawezekana kuna mbinu ambayo imetumika na core team kujua wapinzani wao nje wako tayari kufanya nini endapo Pi Core team itaingia sokoni. Na hii haihitaji hata akili kubwa sana kufikiria, inahitaji akili ndogo kufikiria, kuunganisha vitu. Huyu mtu ni nani? Huyu kazi yake anafanya nini? Yule kazi yake ni nini? Kwa nini huyu anakataa? Alafu kwa nini huyu anasapoti hichi? Kwa nini huyu asisapoti hichi? Kwa hiyo hivyo tumeona, na ndio maana sasa tukirudi nacho kwenye utility, zile apps za utility kwenye Pi ecosystem hatujaziona mpaka sasa hivi, lakini kiukweli na mimi ninaamini hivi, either ndani ya wiki hii au ndani ya mwezi huu wa tatu na huu wa pili kabla hujaisha au wa tatu unaoanza, tutaona mengi sana, tutayaona mengi sana ambayo yataanza kwenye application ya Pi au kwenye ecosystem ya Pi. Na tupende tusipende, thamani ya Pi haitatangazwa nje ya Pi. Thamani ya Pi haitatoka nje ya ecosystem ya Pi. Kiukweli kabisa, thamani ya Pi itatoka kwenye ecosystem ya Pi. Hiyo tukubali, kwa sababu hawa wa nje external connectivity, hawa hizi exchanges za nje zinafikiria kuhusiana na swala la demand and supply ndio iamue thamani ya Pi. Lakini core team wanalifahamu hilo, lakini wao walifanya kama kiini macho. Ngoja nikawa najaribu kufikiria demand ni nini? Ni mahitaji. Supply ni nini? Supply ni kwanza ni nani unamsupplyia, lakini cha pili ni nini unakisupply. Supply tumeona ni materials, lakini materials zina values. Ukiongelea magari yana value, ukiongelea bidhaa za chakula zina value, ukiongelea bidhaa za matibabu zina value, ukiongelea miundombinu kuna value, ukiongelea vitu vingi sana vina value. Sasa ni nini kinatokea hapo? Core team wenyewe wameandaa hizi utility app. Utility app zinasaidia mwana pioneer kujua bidhaa fulani inapatikana wapi na kwa namna gani na kwa gharama gani na mfumo gani atautumia ili kupata hiyo bidhaa. Sasa core team wameandaa zote, tumeambiwa kuna Pi karibia 100 zipo pale, ziko tayari kwa ajili ya kutoa, zipo tayari kwa ajili ya kutoa nini? Kutoa huduma au kuwahudumia pioneers ambao wanamiliki Pi na ambao wangetamani kufanya biashara, kupata bidhaa kwa malipo ya Pi. Sasa maana yake ni nini? Ni lengo tu, tunasubiria tu core team kutuambia Pi zile application ziko tayari, financial institution zilishakubali, tuliona kwenye blockchain kule wameshakubali, wameshaingia mikataba na core team tayari kuanza kufanya kazi. Tunasubiria tu kuanza zile zikamilike, zionekane kwenye system. Wewe yani pioneer aweze kuingia kwenye apps ambayo inasema inauza magari kutoka China, magari ya Japan au magari ya Toyota, magari ya BMW au estate, real estate. Kuna watu wanauza, kuna application zinauza, kuna watu wanatoa contract za kwenda kujenga majengo, kuna watu wanatoa matibabu kwa kutumia malipo ya Pi. Na sasa pale ndo Pi Core Team wanaweka ile thamani ya Pi ili iweze kukubalika na wale wafanyabiashara, ambao ni kitu ambacho tayari kimekubalika, na ndo maana iliandaliwa ikubalike na financial institution, ndo maana walisign zile contract kwamba tuko tayari kutoa huduma na mwisho wa siku mambo yataendelea. Sasa Wazo langu ni nini na oni langu ni nini, au ninaona nini mbeleni? Ninaona baadhi ya pioneers wengi wakipata matatizo makubwa, hasa wale ambao wame transfer assets zao kutoka kwenye ecosystem ya Pi kuipeleka kwenye exchanges, hizo external exchanges, kwa sababu ni moja, tayari walishapata hasara na tayari hawawezi kurudisha thamani ya Pi ambayo kipindi ambacho Pi itakuja kuwekwa thamani, hawawezi kurudisha tena. Na sasa upande wa pili ni nini kitatokea? Hizi exchanges tatu ambazo zimepewa kibali cha kulisti coin na watu walianza kufanya transfer ya coin kutoka kwenye ekolojia ya Pi kwenda kwenye exchange za mfano hiyo OKX. Kinachokuja kutokea ni nini? Wale waliokuwa wanafanya trading kule walikuwa wananunua, wale wanaonunua, na mimi ninaamini sana biashara imekuwa ni ya kuuza sana. Biashara imekuwa ni ya kuuza sana, yani imeenda upande mmoja sana. Ndio maana ilipoingia ile coin ilipoingia kwa thamani ya $2, sasa hivi imeshuka mpaka kwenye 0.89, sijui 0.8, itafika mpaka 7. Si ajabu hata karudi 0.00 ngapi huko. Inawezekana kabisa, kwa sababu wanunuzi ni wengi, yani kama vile hakuna watu wanaotaka kuuza kwa sababu wanajua ina thamani, lakini wako wanunuzi, yani anayetaka kuuza hayupo, lakini anayetaka kununua yupo. Kwa hiyo mwisho wa siku, kama hichi ninachokiwaza ndicho sahihi, tutakuja kuiona Pi kwenye hizi exchange sasa thamani imeshuka kwenye 0.00 ngapi huko, na hapo huku kwa timu watakuwa wameshaandaa au wameshatoa sasa ile thamani ya Pi. Hapo ndo utakuja kuona watu watakapolia, kwa sababu kuipata tena hutaipata, ulishauza, umepoteza muda wako, umepoteza uvumilivu, lakini umepoteza mali. Kwa hiyo hicho ndio cha msingi ambacho nimekiona ni share na wewe, na pia utumie kama kitafaa kuwaelekeza watu na kuwatia watu moyo wale pioneers ambao bado wapo na wanasubiria Pi Core team waseme lolote, basi tusubirie tuamini hilo litatokea. Tukishaziona zile apps za utility tukaziona pale, tukatangaziwa kwamba sasa zinakubali na tukatangaziwa kuruhusia kwenda direct, kwa sababu sasa hivi hatujaruhusiwa, inawezekana nyingi hazijapitia hatua ya kupasi know your business. Itakapopita hatua ya kupasi know your business, maana yake unapoenda kule unajua unaenda kukutana na mfanyabiashara ambaye amethibitishwa na ana uhakika wa kutoa malipo hayo kwa njia hiyo. Hilo tu ndo nilikasema ni share na wewe ili liwatie watu, liwafungue watu akili zao na mioyo yao, wajue tunaingia kwenye wakati wa mapinduzi ya viwanda vya kumi, mapinduzi ya viwanda ya 4, lakini nyuma yake kuna vita kubwa ya kimaslahi inaendelea kati ya hawa majiant. Hii vita kubwa ya kimaslahi hiyo tuwaachie majiant, kwa sababu wao hata wakipigana, siku tumeambiwa kwamba bei ya thamani ya Pi ni kiasi hichi, hata wakipigana sisi hatutakuwa tumehudhurika chochote. Lakini tuombe tu Mungu kwamba waelewane katika hali ya kawaida ili mambo yaende, mwisho wa siku kila mtu afurahi mema haya ambayo kila mtu anategemea. Na ninaamini kabisa kuna uwezekano mkubwa thamani hii ya Pi ikawa kubwa sana kuliko vile tulivyotarajia ndani ya muda mchache sana. Kwa hiyo tunachokiona tutaona kwamba kwanza tutaanza kuona upungufu wa hizi Pi. Watu wameuzauza ovyo, zitakuwa hadimu muda sio mrefu. Zitakuwa hadimu kwa sababu zitakuwa na thamani kubwa. Zikishakuwa na thamani kubwa, hakuna mtu atakayekuwa anaipata kiurahisi tena. Mining rate itashuka. Sisi tuliokuwa nazo ndo sisi ni kama vile ndo sisi ndo wamiliki wa hizo sasa ambazo tulizokuwa nazo tulizipata either kwa urahisi au kwa ugumu, tunajua wenyewe, lakini tusitegemee kadri ya siku zinavyozidi kwenda tutazipata kwa urahisi tena hivyo. Tumeona sasa hivi watu wanaiba, maana yake hamna urahisi wa kuipata Pi, inabidi watumie njia mbadala, aidha za kudanganyifu, aidha za kuiba, aidha za kufanya lolote ile ili mradi wapate. Kwa hiyo tujipange kwa mambo mengi ambayo yatakuja kutokea hapo baadaye. Nikajaribu pia kuwaza Nikajaribu kuwaza haraka haraka kwamba ukitaka kujua kuna hiyo vita ya kiuchumi, vita ya maslahi ya kiuchumi kati ya hao majiant wakubwa tunaowafahamu, matajiri wakubwa. Jiulize, Elon Musk yeye anamiliki almost US dollar bilioni 400, kitu kama hicho, pamoja na huyo mmiliki wa nani huyo mmiliki wa Binance. Kwa namna yoyote ile wanawaza kwamba mwenzao atakuja kuwapita. Ni kweli atawapita, sio uongo, maana kwanza maisha yanabadilika. Huwezi kuwa kwenye fomu ile ile kila siku, lazima ufikirie namna nyingine ya kuanzisha, ya kuweza kukompiti na wengine, lakini sio kwa kuwawekea vizuizi vya namna hiyo. Mfano mzuri kabisa, hata kwa hivi ilivyo tu, ingelikuwa kwamba Pi imeingia kwa thamani ya dola 2 kwa market cap ya kwa total supply ya Pi net, ya Pi coin ni almost 100 billion. Ukifanya mahesabu ya haraka haraka it's almost about 800 billion. Maana yake mmiliki wa hii au mwanzilishi wa Pi Network tayari ana uwezo wa kuwa na umiliki wa kuwa na utajiri mkubwa kuliko hata hao matajiri wote wawili ambao ni utakuwa umevunja mara mbili ya hizo ambazo wanazo mpaka sasa. Hivyo basi tuwe wavumilivu, tuelewe kwamba hii ni vita ya uchumi na mambo mengi yanaendelea, na kama yanaendelea, sisi tunachotakiwa kufanya tufate vile ambavyo core team wametuambia, na bahati nzuri wao wameshaanza kuona, kwa sababu wamewatanguliza hawa ma exchanges ambao either lengo lao ni zuri au ni baya, lakini lingekuwa zuri tulitegemea kuona kwamba wao wenyewe wangelitambua na kuweka thamani ya Pi kuwa ile ambayo ilikuwa inazungumzwa mwanzoni, lakini kwa sababu wameweka thamani ya Pi ya chini, inashindikana kufanya hivyo kwa sababu wao wana maana zao wenyewe, wana faida sijui nikwambie, au wana nini zao wenyewe binafsi, wanavyo matarajio yao wenyewe. Kwa hiyo ndio nilichokuwa nataka nikwambie, na wewe utapima kama kina mantiki ndani yake, basi utashare na watu wengine waweze kusikia haya ambayo ni maoni yangu ambayo nafikiri nimeona. Basi kufikia hapo nikutakia usiku mwema na kazi njema.